Mtazamaji, ni kwamba waziri wa usalama wa ndani na utawala wa kitaifa Kipchumba Murkomen ametoa onyo kali ya kukabiliana vikali na magenge halifu yanayosababisha vurugu nchini. Waziri Murkomen ameagiza Inspekta Jenerali wa polisi kuyafuatilia na kuvunja na kuyaondoa magenge haya mara moja, mengi yakiwa yanadaiwa kufadhiliwa na wanasiasa. Hatua hii imechukuliwa huku kukiwa na wasiwasi mkubwa kuhusu athari ya magenge haya kwa usalama wa taifa na ustawi wa jamii na kiuchumi.
Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amewaagiza polisi kukabiliana na magenge yanayojihami na silaha ya kienyeji yanayodaiwa kufadhiliwa na wanasiasa kwa lengo la kuwatishia na kuwanyamazisha wapinzani wao.
We have also noted with deep concern a surge in criminal gangs that are mostly financed by politicians to intimidate, harass and suppress their opponents.
Murkomen alifichua kuwa magenge hayo yanayofanya kazi katika maeneo ya mijini na yenye idadi kubwa ya watu yanajihusisha na uhalifu wa kutisha kama vile ulanguzi, uporaji na hata mauaji. Jijini Nairobi, magenge kama Jeshi la Allah na Taliban yametajwa kuwa kero katika vitongoji vya jiji kuu, huku Pwani magenge kama Wakali Kwanza na Panga Boys yakiwa donda sugu.
That instead of complementing the government in creating more jobs, opportunities and other socio-economic empowerment initiatives for employment, employing youth, employed youth, some leaders are focused on creating mayhem through criminal gangs in pursuit for power.
Waziri huyo aliona watumishi wa umma wakiwemo maafisa wa polisi wanaoshirikiana na magenge haya kwamba watakabiliwa na kufutwa kazi mara moja na kushtakiwa. Wanasiasa wanaofadhili magenge haya pia watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Gangs are involved in murders, robbery, land grabbing, cyber crimes, illegal levies on public service transport, extortion, muggings, illegal oathing, illegal water and electricity connections.
Matamshi ya Murkomen yanajiri siku chache baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kulalamika kuwa kundi haramu la Mungiki linatumika na wapinzani wake kuzuia kampeni zake za kisiasa.
Na hiyo kikundi iliumiza watu wetu, na ukiilete watu wetu watakuchukia zaidi kuliko vile walikuwa wamekuchukia. Hiyo maneno tungetaka ikome, ni maneno ambaye hawezi kubali.
Murkomen alisisitiza kuwa magenge ya uhalifu yaliyoandaliwa yanaharibu maisha ya vijana na kudhoofisha maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Alitoa wito wa hatua za haraka kurejesha usalama wa umma na kurejesha utawala wa sheria.
I have issued instructions to the Inspector General of Police to work tirelessly to make sure they track, crack down and dismantle these criminal gangs with immediate effect.
Msako huu unalenga kuvunjilia mbali mitandao hiyo ya uhalifu na kuhakikisha amani na usalama kwa Wakenya wote. Von Kimuma, Runinga ya.